Mzima?
Kwanza swala kwanza la uzee kwanza, mimi sio mzee. Mimi sio mzee baba, mimi matatizo tu. Mimi mtu mzima sio mzee. Endelea.
Bwana, mashabiki wengi wa Young Africans baada ya ujio wa kocha mpya ndani ya kikosi cha Young Africans, matumaini yameanza kurejea kuona kile ambacho mlichokuwa mnakitarajia msimu huu kinaweza kikawa nuru kwa upande wenu. Mnaiona ujio wa mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Young Africans kinaweza kwenda kufanya na kuleta ile chachu na matarajio ambayo mko nayo watu wengi mashabiki wa Yanga?
110%.
Eh?
110%.
Pengine labda ni kitu gani ambacho mnajivunia sasa baada ya kuja kwa kocha mpya?
Tuna wachezaji, uwezo, fani, mbinu, pesa. Hamna lingine.
Young Africans ina pesa Mjerumani anatua.
Sana. Yule mwacha atue na atatua sana na yupo sana na atakuwepo sana.
Miongoni mwa sajili ambazo zilifanywa na klabu ya Young Africans na mashabiki wengi mlivutiwa ni badala ya mwalimu Mikael Gamondi kuongezewa kandarasi nyingine ya kuendelea kusalia. Lakini mashabiki hao hao wa Young Africans ni kama hamuamini kilichotokea baada ya uongozi wa Young Africans kutoa tamko ya kwamba wametamatisha mkataba na mwalimu Mikael Gamondi. Kwako wewe, baada ya kuiona ile statement, ulikuwa na fikra namna gani? Nikianzia hapa.
Kwamba ya kufukuzwa kocha. Aliyomfukuza na ndio aliyemwajiri. Huwezi kuacha mke mwenzako, unaacha mke wako.
Eh?
Huwezi mke wangu mimi ukampa talaka hapo akaondoka. Nitaandika mitalaka ataondoka ule mke. Mimi nitangaza hivi, leo mwingine. Sasa uongozi umeamua na ndio unaonipa pesa. Bwana wewe nenda, ulipofika panatosha. Mungu atusaidie, nenda bwana. Amekuja yule mheshimiwa mwingine kutoka Ujerumani, yupo tunaye.
Pengine labda mwezi kuona kama inaweza kwenda shida, ikaleta shida kwa namna moja au nyingine kuelekea katika michezo ya kimataifa ambayo Young Africans wanashuka dimbani dhidi ya Al Hilal.
Hamna shida yoyote. Hamna shida bro. Shida hamna. Kwanza kusema kwanza neno kwanza la shida kwanza, yani pale Yanga kusema shida unakufuru. Pale hamna shida bro.
Eh?
Pale hamna shida.
Young Africans hakuna shida.
Hamna shida. Sasa kuna shida gani pale?
Eh?
Kuna shida gani pale? Ndugu mwandishi, hamna tatizo.
Ila matatizo yapo.
Kuna ugomvi Yanga Afrika? Kuna ugomvi wote pale umetokea?
Si ule mwalimu kuondoka, na tena sasa hizi ndo mnamkejeli vibaya mno mashabiki wa Young Africans. Tena bora aondoke, alikuwa na msaada wote katika timu, sababu zake anachelewa kufanya. Si ndio nyinyi mashabiki wa Yanga mlikuwa mnazungumza maneno haya?
Ndugu mwandishi, mara ya pili. Mara ya kwanza umenioji, nimekuambiaje? Tena sio hapa. Nilikwambiaje? Watu wote wenye roho mbaya kama maisha yao ya tabu, awali kwa la, awali pilau, wanaomba kiama kije na wao wagomboke.
Eh?
Hiyo miaka yote mtu yoyote masikini nani akilala usiku neti ana inampiga baridi, mlo wake wa tabu, anakwenda kuomba dua hata kwa siri siri, Mwenyezi Mungu lete kiama tugomboke na mimi kidogo ndio na mimi niwe umuumo mtu ugomboka. Wanapekele bwana Gamondi aondoke, afadhali hata mwana Yanga mmoja uweze kumsikia au makolo
Wapinzani ndo wanazungumza hiyo.
vibaya mno. Ndio maana nakwambiaje, yani njaa ya watu wachache wanaomba kiama Mungu ateremshe wafe wote.
Unadhani kwa nini wanafanya hivyo?
Eh?
Unadhani ni kwa nini wanafanya hivyo?
Si mbabe wao. Mbabe wao.
Gamondi?
Gamondi mbabe wao hawana nafuu wao mpaka sasa hivi hawana nafuu na bado hawajapumua.
Unadhani Mjerumani ametua anaweza kumfunga Fadlu Davids?
Iliyoondoka ladu umeingia moto sasa mpaka kwa pala.
Eh?
Iliyoondoka ladu na iliyoingia pale moto.
Kwa shida inabaki kuwa pale pale.
Yaani hawapati nafuu. Sawa na mfungwa tu anaamka saa 2 asubuhi, saa 6 yupo ndani. Bado yeye mfungwa tu. Hata kama wewe mnyapala bado yeye mfungwa tu.
Pengine labda sasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Hilal, mwalimu bado hajakaa na benchi lake zima kwa ufundi kuangalia ni namna gani ambavyo anaweza kutengeneza mfumo ya kwenda kuclick. Unadhani pengine hii inaweza ikawapa faida Young Africans kuelekea katika mchezo dhidi ya Al Hilal
Faida yani ya magoli au faida nini? Ya ushindi.
ya kupata matokeo?
Ya matokeo tayari mbona siku nyingi. Yule ashindi hapa.
Eh?
Siku nyingi za matokeo tayari.
Ibenge huyo.
Hata kama angekuwa nani mimi Ibenge.
Kocha mwenye CV zake na mataji yake Afrika.
Hamna kocha yoyote mwenye CV, hamna mtu yoyote mwenye uwezo zaidi ya Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye uwezo. Lakini sisi wengine tubaki wote sisi tunawezana.
Eh?
Mmoja kila saa 8, mmoja saa 10. Huyu lazima afe.
Kwa hiyo hapo yule lazima afe.
Lazima afe tu.
Lazima afe. Sijawahi kuona mimi mtu yani kafunga kitanzi tu shingoni, ameweka stuli alafu ile kamba akakaza alafu akapiga yani ile stuli kaanguka alafu yeye akapona. Hamna, sijaona.
Bwana Ally Kamwe amezungumza na nataka tuligusie hili hapa. Hakuna kiongozi yeyote atakayesimama na kuja kuzungumza sababu ambayo imewafanya wamuondoe Mwalimu Mikael Gamondi. Kwa upande wenu mkiwa kama mashabiki wa Young Africans, mnadhani kitu gani ambacho kimemuondoa Mwalimu Mikael Gamondi ndani ya benchi la Young Africans?
Mara pili nauliza, nimekwambiaje? Aliyomleta ndio aliyemtoa. Sisi hatujui chochote. Sisi maana yake ni watu wa furaha, tuna furaha bado pale pale pale.
Sasa kwa nini nyinyi mashabiki msiambiwe sababu ambayo imemfanya aondoke?
Wewe hata kama utatoa hela ya mchango rafiki yako aoe, mambo ya ndani hauwezi kuambia wewe. Atakayejua yule alioa yule mke. Kumtoa Gamondi, kumbakisha Gamondi, hiyo ni swala la injinia. Sio tu sisi.
Kwa nyinyi wana Yanga mnaungana na engineer.
Tunaungana naye. Ametoa furaha, ameleta sherehe, yote moja hiyo. Naam.
Ametoa?
Furaha, ameleta sherehe. Lakini na yule
Neno ni moja.
Moja tu.
Mara pap Young Africans kafungwa na Al Hilal.
Inawezekana French ikawa dafu. Kwa uwezo wa Mungu, French kuwa dafu inawezekana.
Ndio mara pap Young Africans kafungwa na Al Hilal.
Swala la kufungwa hapo kwanza litowe.
Hapa hapa aliharibu sherehe katika uwanja wa Mkapa.
Aliharibu. Ilikuwa mwaka jana nilima shamba langu mimi nilipata robo, mwaka huu na maana mimi nikipata gunia 10 Mungu mimi nitamwambiaje? Ameniuza. Nimelima shamba la mpunga mwaka jana, nimeanguka, nimepata hatuani ungo mmoja eka 10. Sasa hivi nimelima nusu, manake nimepata gunia 3 za mpunga. Sasa unamwambiaje Mungu? Ameniangusha, ameniinua. Atoki yule, yani liwe jua liwe mvua. Ule uwanja wa Mkapa ule atokagi mgeni. Yani mgeni aje kunya hapa, hawezi kunya hapa.
Al Ahly
Hata kama ingekuwa nani. Wanatujua wale. Wanatujua.
Kina nani labda mnajivunia nao?
Yeah.
Kina nani mnajivunia?
Wachezaji wote pale amekuwa Mdasiri, Mkude, wote. Wote. Hata kama wewe maana yake na vile mimi ningejivuna na wewe. Si mchezaji wangu bwana.
Tukiacha undazi na tuzungumze mpira. Aziz Ki ameshuka hajashuka?
Hajashuka yule. Aziz Ki bado yupo.
Kiwango kimeshuka kijashuka?
Yote maisha leo nakula kesho nakaa na njaa kuliko nakosa kwa Mungu.
Kwa hiyo kwa sasa hivi Aziz Ki tunakubali ameshuka.
Inawezekana hiyo.
Ameshuka.
Hajashuka. Yaani kawaida yake manake mechi, yani kitu kubwa kimoja watu hawachelewi. Kwa kila mchezaji anaamka na mechi iliyopangwa siku. Yule Aziz Ki inawezekana hata mechi 10 usimuone chochote, lakini mechi moja. Watu wote pasi ukashangaa. Aziz Ki huyo mwingine.
Bwana mzee wangu, tumalize na hili. Dube Day naona inafana na kile ambacho wana Yanga na management nzima wameizungumza ya kwamba pengine katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal wameita Dube Day. Twendeni uwanjani tukasherehekee, maana ni siku ya mwanamfalme kuanza kufunga na kufumania nyavu ndani ya siku hiyo.
Ndio ikawa tulikaa sisi viongozi kama wazee pale Yanga tunasema jamani hapa. Yaani yule Ally Kamwe kashawishiwa na sisi. Hiyo siku tunasema sisi wazee iwe Dube Day, na lazima Dube Dube Day wake siku hiyo ndio utakaojulikana kwamba yule afungi au anafunga.
Ikatokea dakika 90 hajafunga.
Haitokei sasa. Kutoka sasa kutokea si mpaka tukutake sisi. Lakini sisi tumesema ile tena haitokei.
Ndio imetokea sasa hajafunga.
Funguo ya kufunga mechi ya kimataifa mpaka hapa ndani maana yake ni siku ya hiyo mechi ya kimataifa.
Ndio imetokea sasa hajafunga. Mimi nazungumzia hajafunga.
Unahisi hivyo. Hapa kapita kama mwizi, wewe sio shahidi, unafungwa mahakamani. Haitaki kuhisi.
Haitaki
kuhisi. Wewe hakimu anakuambiaje bana, eti juzi Jumatano ulikuwa tukio gani hapa? Nilikutana tu hapa kachukua mzigo kama mwizi, maana yake hakimu pale pale hana hoja na wewe anakufunga. Unamkisia mtu ambaye sio yeye. Dube lazima siku hiyo afunge.
Lazima
afunge.
Neno lako moja kwa uongozi wa Young Africans.
Naombea tu Yanga ifanye vizuri katika michezo ya kimataifa na ndani.
Shukrani sana.
Asante.